Cecil Mwambe, Mheshimiwa Oran Njeza, Mheshimiwa Constantine Kanyasu, Mheshimiwa Nusrat Hanje na Mheshimiwa Luhaga Mpina wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa na mimi nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii muhimu sana, Wizara ya Kilimo. Na kama tunavyofahamu, kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa letu. Nitambue kazi kubwa sana inayofanywa na Mheshimiwa Bashe na msaidizi wake Mheshimiwa Mavunde na wizara yote kwa ujumla, na imekuwa yenye tija kubwa kwa wakulima. Nitakuwa na mchango wangu wa maandishi ambao tayari nimeshautuma ukihusu swala la bodi ya zabuni inayosimamia masuala ya pembejeo pamoja na magunia, lakini madeni ya wazabuni mbalimbali kwenye bodi yetu ya korosho kwa maana ya CBT. Lakini pia nimeleta mchango wangu wa maandishi kuhusu udhaifu wa management ya CBT na malalamiko ya watumishi pamoja na viambatanisho vyake. Lakini pia nimeleta mchango wangu kwa maandishi kuhusu madeni ya wazabuni mbalimbali hasa madeni ya bondi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pembejeo, tunashukuru maazimio yaliyofanywa na serikali kuhusu swala la pembejeo, lakini nimuombe sana Mheshimiwa Bashe nimtaarifu kwamba mara nyingi pembejeo hizi zinazoletwa bure huwa hazitoshelezi kwenye soko lote, na hapo nyuma tulikuwa tuna utaratibu wa ruzuku. Sasa uone namna ya kusaidia, kwa sababu pembejeo zinakwenda chache, hazifiki mara nyingi kwa wakati, lakini wakulima bado wanalazimika kwenda kununua kwenye maduka ya kawaida ya kibiashara. Sasa wanapofika kwenda kununua ili waweze kuongeza pembejeo ile iliyotolewa na serikali bure, wanakuta pembejeo hiyo ikiwa na gharama kubwa sana. Kwa mfano, mfuko wa salfa unaweza kufika shilingi 50,000 au shilingi 80,000 ili waweze kujitosheleza. Kwa hiyo nikuombe tuangalie sasa na ule utaratibu wa ruzuku. Pamoja na hilo jingine ni kuongezee kwamba wakati huu serikali imeweza kulipia hizi pembejeo zinazoitwa za bure kutokana na pesa ambayo ilikuwa ni ya export levy iliyokuwa inachangiwa na wakulima hapo nyuma. Sasa jambo hili haliko kisheria na Mheshimiwa Waziri umelifanya labda kwa sababu mahusiano yako mazuri na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Sasa niombe wakati wa finance bill muilete hiyo, muibadilishe ili pesa hii ya export levy itamkwe kabisa kwamba inakwenda kulipia pembejeo na wakulima wa korosho na wengine wapate pembejeo hizo za bure tunazoziita, lakini kwa kutumia pesa hiyo na iwe kabisa kisheria. Jambo jingine, usambazaji. Mwaka jana tulishuhudia upungufu kidogo kwenye usambazaji, hasa zaidi kwenye upande wa magunia. Sasa waziri, utakapokuwa unahitimisha pia utueleze kama umejipanga kiasi gani mwaka huu kuhakikisha hakuna uhaba wa magunia kwenye zao la korosho, kwa sababu ilisumbua sana kwenye msimu iliyopita. Kwa hiyo tunaamini wewe pamoja na wizara yako umejipanga vizuri kwenye hili, sambamba na masuala ya salfa, ili wakulima waweze kupata salfa inayojitosheleza. Jambo jingine Mheshimiwa Waziri, ni kuombe hakikisha sasa unasimamia vizuri ili magunia yaeleweke pamoja na hizi salfa, mchakato wa usajili wa wakulima. Zoezi hili lilianza lakini mpaka sasa hivi halijakamilika na ni muda mrefu sana. Jingine Mheshimiwa, nikukumbushe pia kwa sababu ya muda, swala la bodi. Bodi yetu ni mpya, lakini huduma inayotolewa na bodi.
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Cecil Mwambe, naomba subiri. Mheshimiwa Katani.
Nilikuwa nataka nimpe taarifa mzungumzaji. Mheshimiwa Waziri tena kwake kule kwenye tumbaku ameweka mfumo sahihi wa ya kwenye pembejeo. Sasa taarifa yangu, anapo wind up ahakikishe kile alichokifanya kwenye tumbaku kinakwenda kwenye korosho ili aweze kubaini wakulima sahihi.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, unapokea hiyo taarifa?
Naipokea taarifa ya Mheshimiwa Katani, na mimi nimuongezee Mheshimiwa Waziri kwamba hata kwenye masuala ya viwanda tulikuwa tuna viwanda vya korosho Masasi, tulikuwa tuna viwanda vya korosho Lindi, tulikuwa tuna viwanda vya korosho Mtama na Chingwea pamoja na Newala. Lakini sasa hivi tunaona Mheshimiwa Waziri anatumia juhudi kubwa sana kufufua kiwanda cha tumbaku kilichopo Morogoro cha TLTC, labda kwa bora sisi watu wa Mtwara kutuacha nyuma kidogo. Kwa hiyo nimuombe kabisa mikakati ile iliyofanyika kwenye tumbaku na mazao mengine ailete sasa kwenye korosho ili tuweze kwenda naye sambamba, tuweze kumshukuru kwa kazi nzuri anazozifanya, tuendelee. Na tunaamini kwamba haya yote atayafanya katika mwaka huu wa fedha ili tusiwe tuna malalamiko sisi tunaotokea kwenye maeneo yanayozalisha korosho. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, waangalie na masuala ya bei. Kuwe kuna timu ya uhakika kwenye bodi yetu ya korosho inayoweza kupata bei za uhakika ili hata wanunuzi wanapokuja kununua kuwe kunafanana kidogo na bei zilizoko kwenye soko la dunia. Tumeshuhudia mwaka jana bei zikidondoka, tunaambiwa matatizo yalikuwa ni uviko na mengine. Tunaamini kwa sababu uviko sasa umekwisha, bei zitakuwa bora. Miaka miwili mitatu iliyopita korosho iliuzwa mpaka shilingi 4,000, lakini mwaka jana Mheshimiwa, kuhakikisha kurasimisha ule utaratibu wa upili. Hata kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi lipo hili swala. Upili ni soko la umoja, maana yake kwa ile primary market. Ili ni lile soko ambalo linawasaidia wananchi kuweza kutatua matatizo yao kwa mara moja.
Linatumika jina la Kangomba, lakini si jina jema kwa sababu watu wengine, lakini tunachotaka ukiangalia sisi ni kwamba natakiwa kumpeleka hospitalini wapi ili korosho zake akazibadilishe ziwe pesa aweze kupata huduma, kwa sababu hawezi kupeleka debe la korosho hospitalini akapata huduma.
Asante sana
Mengine nitachangia kwa maandishi. Asante sana.
na Mheshimiwa Cecil Mwambe kwa kutumia vizuri dakika hizo.